Nikimpigia simu hata saa 6 za usiku anapokea, anasikiliza shida za wanansalala. Katika hilo lazima nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge. Wewe ni daraja katika yale mafiga matatu ya kutufikisha kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Imeisha hiyo.
Nsalala safi. Kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Ndola, sintayarudia, ila naomba niweke msisitizo na ombi kwako kubwa sana Mheshimiwa Mbunge kwenye swala la miundombinu ya barabara. Ni kweli hii barabara inayotoka kwa Njebele mpaka Ndola shule ya msingi, mvua zikianza ni changamoto kubwa, lakini kuna ile barabara ya kutoka Mawenzi kwenda Mtombalizi, Mheshimiwa Mbunge, nilikuwa nimekuomba na bahati nzuri wataalamu wa TANROADS walifika, waliahidi kuweka kifusi. Naomba kukumbushia hilo, kile kifusi ni kilomita 1.6 kutoka Mawenzi mpaka Mtombalizi ili ile barabara iwe safi.
Ni kweli.
Ndola safi. Kwa upande wa miundombinu, Mheshimiwa Mbunge, kuna kitongoji changu cha Mapinduzi pamoja na Mageuzi, Nsalala, Tunduma Road. Mheshimiwa Mbunge, nilipofikisha ombi kwako ulituma timu ya wataalamu wa TARURA na kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, wale wataalamu wa TARURA waliingiza kwenye mfumo. Ombi langu kubwa, ninaomba tupewe kipaumbele katika bajeti ya safari hii ili wananchi wangu wa kata Nsalala watembee kifua mbele. Upande wa umeme, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, anatutendea haki wana kata ya Nsalala. Kata ya Nsalala ndio kata pekee katika wilaya ya Mbeya DC iliyopendelewa kwa fedha nyingi za miradi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Bila kukusahau wewe Mheshimiwa Mbunge Oran Manase Njeza, kwa sababu wewe ndio daraja la kuomba hela kule juu. Nikiomba mimi, wewe unafikisha kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais anatutendea haki. Mama Samia oye! Kwa upande wa elimu, nitaongelea tu upande wa elimu ya msingi na kwa kifupi nitaongelea upande wa elimu ya sekondari. Elimu msingi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutatua tatizo lililokuwa linatusumbua katika kata yetu ya Nsalala. Tulikuwa na msongamano mkubwa sana wa watoto katika shule zetu za msingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 538 na laki 5 ambazo zimejenga shule mpya iliyopo katika kitongoji cha Mageuzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana na wewe Mheshimiwa Mbunge. Nsalala safi. Kama haitoshi, katika kitongoji cha Nsalala kuna shule nyingine mpya ambayo imejengwa kwa ajili ya kutatua tatizo la msongamano wa watoto madarasani, shule ya Muungano, shule ya msingi, shule ambayo Mheshimiwa Mbunge ulipigana kwa Mheshimiwa Rais mpaka akatuletea fedha zingine tena milioni 538 na laki 5. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Nakushukuru sana nawe Mheshimiwa Mbunge, tuko pamoja na wewe. Nsalala safi. Kama haitoshi, shule ya msingi Mageuzi tulipewa tena fedha kwa ajili ya madarasa mawili, tukapewa tena fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu matatu ya vyoo. Yote hayo yamefanyika ndani ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 11. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Juzi juzi tena tuna kila sababu ya kujivunia mbunge tuliye naye wa Mbeya vijijini, Oran Manase Njeza. Tuliomba tupewe fedha kwa ajili ya watoto wa mahitaji maalum. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 128 na kazi imeanza katika kitongoji cha Nsalala. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Upande wa umeme wa REA, Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana.
Niliomba kupitia kwako nguzo 450, mpaka sasa napoongea watu wa REA wametuletea nguzo 106. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Ombi langu, nguzo 106 wameshazisimamisha katika kitongoji cha Mapinduzi na kitongoji cha Nsalala. Mheshimiwa Mbunge, ombi langu naomba umeme uwake. Hao wananchi wanachotaka umeme uwake. Mheshimiwa Mbunge, kipekee nimshukuru sana tena Mheshimiwa Rais, na nikuhakikishie katika kata yetu ya Nsalala tutampa maua yake, na maua yake ni 2025. Bila kukusahau Mheshimiwa wetu mpendwa mbunge Oran Manase Njeza.
Yes.
Utulivu huu, ukimya wangu huu, najifunza sana kutoka kwako Mheshimiwa mbunge. Na siri ya maendeleo sio migogoro. Nikimuomba mbunge, nikimpigia magoti, naye anaenda kule kwa Mheshimiwa Rais anaomba, ndio maana fedha zinashuka. Nsalala safi. Kwa hiyo na kila sababu ya kumuongelea mambo mazuri mbunge anayefanya katika kata yetu ya Nsalala, na kila sababu ya kumuombea mbunge wetu kwa kazi nzuri unazozifanya. Naomba nikuhakikishie wanakata ya Nsalala, sisi tuna deni kubwa na wewe Mheshimiwa mbunge. 2025 boksi lako litajaa. Tuna uhakika sana na mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wanakata ya Nsalala, sisi na yeye ni damdam. 2025 anakula za kutosha. Ni mengi sana yamefanyika katika kata ya Nsalala Mheshimiwa mbunge, lakini ombi langu kubwa kwako ni hayo niliyoyasema katika vitongoji vyangu vyote vya kata ya Nsalala upande wa miundombinu, naomba sana utusaidie katika hilo.